Huu ni wakati mwingine wa utafutaji. Siku mpya imeanza. Mipango mingi inatakiwa kufanyika leo. Mipango mingi inatakiwa kukamilika. Muombe Mungu akufungulie njia. Kwa wafanyakazi, hii ni siku mpya kazini. Uzalishaji unaotegemea ili ofisi ziende. Mawazo mabaya ya jana na siku zilizopita yasikuharibie siku ya leo. Hakikisha unajipangia vizuri mipango yako ya kazi siku ya leo. Hakikisha unakuwa na mawazo chanya katika uzalishaji wa kazi yako. Hakikisha hakuna mtu anakuharibia siku. Najua kuna mambo mengi makazini, lakini weka uchanya zaidi na siku hii itakuwa nzuri kwako. Kama ni mfanyabiashara, changa karata zako vizuri. Jaribu kuwajua wateja wako. Jaribu kufanya nao mawasiliano. Jaribu kuziwekea ubora huduma zako, ziongezee thamani. Hakikisha hakuna mtu anakosa huduma yako. Huduma ikiwa ya uhakika, utakuwa na uhakika wa wateja pia. Najua wapo ambao mna changamoto za mitaji. Sio kesi. Fanya katika udogo wako na utakuwa kidogo kidogo. Cha msingi ni kuhakikisha biashara haifi. Siku mpya imeshaanza, haina haja ya kulalamika. Kwa wanangu watafutaji wa kweli ambao hamjui mbele yenu ipoje, msikate tamaa. Licha ya vigingi vingi mnavyokutana navyo, lakini wacha miguu yenu na akili zenu ziingie sugu na zisisikie maumivu ya utafutaji. Yanauma sana maumivu haya. Najua mnapita kwenye njia nyingi sana za kudharauliwa, za kutokupokelewa simu, za kujibiwa vibaya na hata pengine kutoka kapa siku nzima usiingize hata mia. Usikate tamaa, haupo mwenyewe. Kupata hakuko mbali. Ugumu ukizidi ni dalili ya mafanikio. Sikia hii kwa leo. Fanya kile ambacho unaamini kitakutoa. Kifanye kwa nguvu na akili zako zote. Usisikie nani anasema nini kwa wakati gani. Kumbuka, mtu hawezi kulipa uzito wazo lako kama hajalielewa. Ni wewe pekee ndio unajua uzito wa wazo lako na namna linavyotekelezeka. Pambana, usikate tamaa, kutoka kupo. Kila mmoja afanye kitu chake kwa nafasi yake. Kila mmoja atimize majukumu yake. Kila mmoja afanye kwa ubora wake, na kila mmoja ajitoe kwa nafasi yake kufanya kitu chake. Najua wapo ambao leo hii hawaoni mbele yao itakuwaje, hawajui wafanye nini, hawajui wamwingie nani, hawajui watapataje hata shilingi 100 ya mkate wao. Najua wapo. Basi jitahidini kutatua changamoto za maeneo yenu, na hizo changamoto zinaweza kugeuka kuwa fursa. Msikae kizembe, pambaneni. Haya ni machache tu kutoka kwa Spesho Kabwanga.